Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Katika video yetu ya leo hii tutazungumzia swala muhimu sana ambalo kwamba la wakumba dada zetu, mama zetu, banati wetu, ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ni jambo la wakumba mara kwa mara. Jambo kama hili ambalo kwamba si lingine isipokuwa ni mimba, kuibeba, kuiangalia, kujifungua, kunyonyesha ule mtoto na yote ambayo kwamba yafungamana na mimba na mwanamke. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake ameumba jinsi mbili katika binadamu. Akaumba mwanamume, akaumba na mwanamke. Akajalia mwanamume ana mambo ambayo kwamba ni hasa kwake yeye, na akajalia mwanamke ana mambo ambayo kwamba ni hasa kwake yeye. Katika yale ambayo kwamba yamejaliwa ni hasa kwa mwanamke ni kama haya ya kushika mimba na kuibeba ile mimba na kuiangalia mpaka kujifungua mpaka kumlea ule mtoto baada ya kumnyonyesha. Bila shaka jambo kama hili si jambo lepesi, si jambo sahali, ni jambo lenye uzito, ni jambo lenye tabu, ni jambo lenye ambapo kwamba lamfanya mwanamke kupita matatizo tofauti tofauti. Na dini yetu ambapo kwamba ni ya uadilifu, ni ya rahma, ni ya upendo, haikuweza kumwacha mwanamke katika hali kama hizi bila kumpatia, kumliwaza, bila kumpatia comfort, bila kumtambua, bila kutambua ile tabu ambayo kwamba ataipitia mwanamke. Na miongoni mwa kutambua tabu kama hii ambayo kwamba mwanamke ataipitia, kuna yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameajalia, amempatia mwanamke haki kama hizo hapa hapa duniani, na kuna yale ambayo kwamba ameyatambua atapata malipo akifika akhira siku ya Kiyama insha Allah Ta'ala. Katika yale ambayo kwamba mwanamke amejaliwa kama kumliwaza ama kama malipo badali ya ile tabu anayoipata katika kulea kwake ile mimba mpaka kujifungua, ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika nyumba mama na baba, yule mwenye haki zaidi kusikizwa, yule mwenye haki zaidi kutafuta radhi zake kuwa ni mama. Yani katika hadithi iko kuwa nani ambaye kwamba mtu akimuuliza mtume, sahaba akimuuliza mtume ni nani ambaye kwamba astahiki wema wangu, akamwambia mamako, kisha mamako, kisha mamako, mara baada ya mara tatu ndo akasema babako, kuonyesha kuwa mama ametambuliwa kupawa right mara tatu, yani zaidi ya baba ya yule mtoto kutafuta radhi, zaidi amepawa kuliko baba, kwa sababu ile tabu aliyoipitia yule mama. Isitoshe, Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kuwa aljannatu tahta aqdamil ummahat, kuwa pepo pia iko chini ya nyayo za mama, kwa maana tutafute radhi za mama zetu. Yote hii ni kuonyesha kuwa huyu mama alipata tabu kukushika mimba yako, mama alipata tabu kukulea, mama alipata tabu kuilea mimba kwanza, akapata tabu siku ya kujifungua, na kabla ya kujifungua ule utungu, na baada ya kujifungua akapata tabu kutoka damu ya nifasi, akapata tabu kunyonyesha wewe na mengine ambayo amepata, ndo akapawa Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yetu ikamrecognize yule mwanamke kwa tabu aliyopata ile, akapawa mambo ya kumliwaza ili naye aone kuwa na mimi ile tabu nilopata haikuenda bure, nimetambuliwa. Mengine ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea siku ya Kiyama, ambapo kwamba kama malipo pia ya yale aliyovumilia katika mimba yake. Katika kabla kuingia katika yale akhira hapa duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini yetu ikampatia majukumu mazito mazito mwanamume, mwanamke akahakupa majukumu mazito. Mwanamume ameambiwa lazima atoke afanye kazi, amwangalie yule mwanamke. Yani mwanamume ikawa yeye ni responsibility ya kumwangalia mwanamke yule ambaye kwamba ni mke wake, ama kama si mke wako ni binti yako, lazima umwangalie, ni mamako pia lazima umwangalie. Kwa hivyo mwanamke in all cases, akiwa ni binti kuna mtu ana take care of her, akiwa ni mke kuna mume anamtekea, akiwa ni mama kuna mtoto wake anamtekea. Kwa hivyo yote ni kuonyesha kuwa huyu mwanamke amepitia mengi, kwa hivyo lazima aangaliwe, ama atapitia mengi lazima aangaliwe. Yuangaliwa. Na akizaa mtoto, yule mtoto wake aliyomzaa yeye pia majukumu ya kumwangalia kifedha si yeye, si juu yake, ni mwanamume atoke atafute senti alete amwangalie yule mwanamke, kwa sababu mwanamume hakupawa mazito ya mimba, akapawa mazito mengine. Mwanamke akapawa takhfif katika mazito ya majukumu ya pesa, akawa yeye mtoto wake lazima kuna mume ambaye kwamba amwangalie, kumsimamia, kumsponsor, kumwangalia yule mtoto. Hata kama mama ana pesa zake, lakini ataambiwa baba ndo atoe zile pesa. Bali yule mtoto mama akizaa mtoto, Lau atataka malipo katika kumnyonyesha yule mtoto, ana haki kutafuta malipo alipwe kumnyonyesha yule mtoto wake ambaye kwamba amemzaa mwenyewe. Yote kuonyesha kuwa huyu mwanamke amepitia mengi, ile kutambua ile juhudi yake ndio ikatokea mambo kama hayo. Upande wa akhira ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, Allah atufikishe salama kutoka peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea malipo mengi sana. Miongoni mwao hadithi ambayo kwamba imepokewa katika Tabarani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizwa na mwanamke ambaye kwamba alimtekea mtoto wa Mtume Saidina Ibrahim, mtoto wa Mtume ambaye kwamba alikufa akiwa mdogo miaka 2. Kuna mama ambaye kwamba akimwangalia yule mtoto, yule mama akamwambia, ya Rasulullah, wewe umewabashiria wanaume mambo mengi, sisi wanawake umetubakishia nini? Umetubashiria nini? Akamwambia, hamuridhii kuwa lau mmoja wenu katika wanawake atashika mimba na mume wake yuko radhi na ile mimba aliyoishika yeye, basi ana malipo mengi sana kama ambaye kwamba yuko katika jihadi fi sabilillah. Akamwambia kuwa mwanamke akishika mimba mume wake yuko radhi na yeye, basi katika muda wake wa mimba yote ile kuwa yuko fadhila zake na thawabu anazozipata ni kama ambaye kwamba mwanamume aliotoka kwenda kupiga vita jihadi fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, na pindi atakapokuja kushikwa na utungu wa kuzaa yule mwanamke, si mimba ameanza, anaandikiwa thawabu kama yuko jihadi fi sabilillah. Akishikwa na utungu, ule utungu malipo anayoyapata, basi hata malaika walioko mbinguni na wako kule kwenye ardhi hawajui yale mazuri aliyomfichia Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanamke kama huyu kutokana na ule utungu anaopata. Malipo yake mazuri aliyowekewa, hata malaika hawawezi kufahamu yale mazuri ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kama malipo yake. Na atakapomzaa yule mtoto, baada ya kumzaa, anapomnyonyesha, kila nyonyo anaonyonya, ama tuseme kila mara anaotia lile ziwa katika mdomo wake na kutoa, basi yuandikiwa thawabu. Kwa hiyo mama yanyonyesha, kila mara yule mtoto anapotia kanwa lake katika ziwa la mamake na kutoa, na kila maziwa yanapotoka yuandikiwa thawabu, thawabu, thawabu. Na ikija siku huyo mama akawa yeye amekesha usiku mzima hakulala kwa sababu ya yule mtoto, basi yuandikiwa thawabu kama alioacha watumwa 70 huru. Kuacha watumwa 70 huru si jambo dogo. Thawabu unazopewa wewe mama ikiwa usiku mzima umekesha hukulala kwa ajili ya yule mtoto. Kwa hivyo dada zangu, mama zangu, tusilifanye jambo hili likatutia stress, ukaona mbona mimi hivi, mbona mimi hivi. Tuangalie ile malipo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Tuwe na nia nzuri. Bila shaka tufahamu akishika mimba complications, watapika, watema mate, wafanya hivi, na ukaribu na utungu, yani ukaribu na kuzaa utungu huu kuna maumivu zaidi, lakini tufahamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametambua na Mtume sallam ametambua utungu kama huu, akatupa kama ni kutuliwaza kutueleza hadithi kama hizi, kusema mwanamke anaposhikwa na mimba ile wakati wa mimba yake yote na mume wake akiwa yuko radhi na yeye, yuandikiwa thawabu kama alikuwa jihadi fisabilillah. Anaposhikwa na utungu wa kuzaa, ule utungu malipo anaopewa pale hata malaika hawezi kujua. Na baada ya pale kila akinyonyesha katika kunyonyesha kwake aandikiwa hasana, thawabu, thawabu. Na leo atakesha usiku mzima kwa ajili ya mtoto ataandikiwa thawabu kama aliowacha watumwa 70 huru. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine pia ilipokuwa na Tabarani akasema kuwa mwanamke kuanzia kushika mimba yake mpaka kuzaa ile mimba mpaka kunyonyesha mpaka kuacha, yuandikiwa thawabu kama ambaye kwamba yuko katika jihadi fi sabilillah. Kwa hivyo haya yote ni mengi ambayo kwamba yako katika fadhila za mwanamke anazopata katika hali ya mimba. Isitoshe, ikiwa huyu mwanamke atakufa kwa ajili ya ile mimba, yani amekufa kabla ya kujifungua, ama amekufa wakati wa kujifungua, ama amekufa baada ya kujifungua kwa muda mchache iliyosababisha ni ile mimba, basi ni katika mashahidi. Sahaba mmoja aliulizwa na Mtume, katika masahaba Mtume aliuliza, ni nani ambaye kwamba nyinyi mwamuona ni shahidi kati yenu nyinyi, yani katika umma Muhammad? Sahaba akajibu kuwa anayekufa katika vita. Mtume sallam akamwambia, basi mashahidi wa umati wangu ni kidogo wachache sana. Akaambia Mtume sallam, anayekufa na maradhi ya tauni, ambapo kwamba ni maradhi yalikuwa yameenea virus, anayekufa na maradhi ya tauni shahidi. Anayekufa na maradhi ya kuumwa na tumbo ni shahidi. Anayekufa baharini ni shahidi. Anayekufa kwa kuteketea ni shahidi. Kisha akasema na anayekufa mwanamke anayekufa bijum'in ni shahidi. Anayekufa kwa kujifungua basi ni shahidi. Na wengine wakasema hii bijum'in ni mwanamke anayekufa kila hali akiwa ni bikra kabla kuingiliwa na mwanamume yoyote, kuwa ni shahidi.
Na ziko tafsiri tofauti, lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kwa mwanamke anayekufa kwa ajili ya mtoto aliyeko tumboni kwake, kwa utungu wake, ama kwa ile kushika ile mimba, ama baada ya kujifungua, basi fadhila yake ni shahida. Katika hadithi nyingine yasema kuwa mwanamke anapokufa akiwa katika baada ya kujifungua, basi mtoto wake siku ya Kiyama atamvuta kwenda peponi na ile manake mtoto kuna ile mama anapojifungua kuna kile kwenye kitovu kinachokatwa, basi atamvuta kutumia ile mpaka kwenda peponi, ambapo kwamba yule mtoto atamvuta mamake. Kwa hivyo mama akifa ni fadhila kuwa ni shahida. Lau atakufa mtoto, mama hajakufa, pia akifa mtoto, yule mtoto siku ya Kiyama atakushufaia wewe, kwa sababu umelea ile mimba kwa tabu, kwa nini kisha ile mtoto umejifungua akafariki. Kwa hivyo haya yote ya kuliwaza kuwa utafahamu kwa siku ya Kiyama na mtoto kama huyo atakuwa kwangu mimi ni sababu ya kwenda peponi, ni sababu ya kunishufaia. Na lau utamzaa yule mtoto utamlea kwa vizuri, pia itakuwa ni sababu baada ya kumlea vizuri yule mtoto wewe kwenda peponi. Kwa hivyo mwanamke usijitie dhiki kuwa ukiwa na mimba ukaona mbona hivi mbona hivi, bali kuwa ukiwa na mimba, katika hadithi nyingine nasema mwanamke anapokuwa na mimba yuandikiwa thawabu za aliosimama usiku na anaofunga mchana. Yani katika japokuwa ni dhaifu, lakini ni katika kwamba yampatia mwanamke moyo kuwa katika ile hali yake ya mimba na mume wake kuradhi na yeye, basi yuandikiwa thawabu. Tumesema kama shahidi yuko kwenye vita sabilillah, yuandikiwa thawabu kama usiku mzima yusimama qiyamul layl, yuandikiwa thawabu kama mwenye kufunga. Haya yote si mambo ambayo kwamba ni mepesi kihakika, ni malipo yake siku ya Kiyama tukija kuyaona tutaona ni mengi. Kumbe sababu ni ile mimba uliovumilia, uliokuwa radhi, ambapo kwamba hukuonyesha kuwa kutoridhika mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukavumilia ule utungu, ukavumilia ile maumivu, ukaelele mimba vizuri. Na lau utafariki, utakufa, basi ujue wewe ni miongoni mwa shuhada, umekufa shahidi. Umekufa shahidi kwa maana malipo yako siku ya Kiyama ni kama waliokufa kwenye fisabilillah, kwenye vita. Lakini duniani utaoshwa, utaswaliwa, utazikwa kama kawaida, lakini malipo yako Kiyama kama wale ambao kwamba walikwenda jihadi wakafa fi sabilillah. Na jamii, mama anapofariki ikiwa ameacha mtoto wa kike hasatan ama wa kiume pia, baba yule mume wake yule mama ama babake yule mtoto ambaye kwamba mamake amefariki, lazima achukue majukumu ya kumwangalia yule mtoto kwa njia nzuri. Mamake yule binti na familia yake yote, yule mtoto alioachwa ambaye kwamba amefiliwa na mamake, asiachwe akafil kwa misi na mama. Akifil, akisikia wenzake wanaita mama, yeye anakuwa mnyonge. Lazima wenzake kipawa kitu na yeye akuwa na mamake, baba yake au babake, ana provide kile anachohitajia, anamwangalia mahitaji yake ili ule mtoto afil na yeye hata kama mamake hayuko, lakini kuna watu wanamwangalia kuanzia chakula chake, malezi yake, afya yake na ni ile affection pia apate kutoka mamake hayuko, lakini kama yuko khalati yake, yuko baba yake, ampatie ile feeling ya kwa kama akihitaji mtu kumhug, akimhitaji mtu kumkumbatia, akihitaji mtu kulia kwake yeye, anaye mtu ambaye kwamba ataweza kulia kwake yeye. Na yule mama akishafariki kule alipo, akijua mtoto wake ana mtu amwangalia, dadake ama baba yake, basi atakuwa na raha kule alipo. Lakini akiwa amona mtoto wake ateseka, amona mtoto wake adhulumiwa, baba ameenda kuwa mke mwingine, yule mke hamwangalii vizuri, itakuwa haipendezi na yule mama hafurahi pale alipo. Lakini ikiwa baba ataoa mke, mashallah, yule mke akawa naye ni mjali yule mtoto, sababu yule mtoto hana makosa. Mwanzo wewe sikuwa ni mke mwanza, huwa amefariki. Ukimwangalia kama mama wa kambo utapata thawabu nyingi kwa kumwangalia yule mtoto, na yule aliofariki pia atafurahi. Kwa hivyo jukumu ya familia ya yule ambaye kwamba mama atakufa, muhimu kumwangalia yule mtoto kwa vizuri, kumliwaza yule mtoto, na pia baba ambaye kwamba huyo mama amefariki avumilie, na wazazi wake wote kuvumilia, kufahamu kuwa mtoto wetu amefariki lakini ni shahida, kufahamu mtoto wetu amefariki lakini wakati wote aliokuwa na ile mimba akiandikiwa thawabu kama yuko fi sabilillah, na ikiwa hukufariki amejifungua salama, pia tufahamu thawabu kama hizi ili zipate kutuliwaza. Tufahamu dini yetu ni dini ya uadilifu, dini yetu ni dini ya rahma. Haikuacha tu tabu ya mwanamke kama hii kupita hivi hivi bila kuitambua, ikatambuliwa duniani, ikatambuliwa na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie takhfif wanawake wote wenye mimba hivi sasa, na wale ambao kwamba hawana mimba, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie washike mimba za halali, washike mimba za salama ambao kwamba watazaa kwa salama, na wale ambao kwamba waliwahi kufa katika mimba zao, ima kabla ya kujifungua ama wakati wa kujifungua ama baada ya kujifungua, Allah subhanahu wa ta'ala awakubali katika mashahidi, Awapatie subra familia zao na watoto wao ambao kwamba wamezaliwa ambao wako hai, Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi katika malezi mazuri ambayo kwamba yatamfurahisha huyo mama ambaye amefariki. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.